Saa chache kabla ya kuwasili nchini chanjo milioni 1 za virusi vya korona aina ya AstraZeneca, Wakenya wanazidi kuibua maswali mengi kuhusiana nayo na madhara yake. Aidha, wahudumu wa afya, polisi na walimu wakiorodheshwa kuwa miongoni mwa watakaoipokea chanjo hiyo wa kwanza, nao Wakenya wakiwa na hofu kuhusu yatakayojiri chanjo hiyo itakapotua nchini.
Ngoja kwanza ikiwasili hapa waanze majaribio kwa wale wamesema kama madaktari, walimu kwanza, ndio tuone inafanya namna gani.
Juu sijajua venye itanidhuru, siwezi kubali. Kwanza wenye wanadungwa kwanza wadungwe kwanza. Baadaye ndio tutadungwa nikiona iharibiki watu.
Wahudumu wa afya wakiongozwa na makatibu wao Daktari Chibazi Mwachonda wa chama cha madaktari, George Gibore wa maafisa wa makliniki, naye Seth Panyako wa wauguzi wakielezea hisia sawa.
Bado hayo mafunzo hayajafikia wahudumu wa afya, haswa wauguzi wale ambao wanatakana kupeana hiyo chanjo. Lakini tunajua kwamba kwa kila dawa ikipeanwa katika hospitali kuna ile insert ambayo huyo iko pale na imetoa maelekezo ambayo ni lazima mhudumu wa afya asome kabla kupeana hiyo dawa kwa ama chanjo kwa mhudumu mwingine au kwa mwananchi wa kawaida, ili madhara yanapotokea awe amejiandaa vile kukabiliana na hayo madhara ambayo yanaitwa kwa Kiingereza side effect.
Naye mwenyekiti wa jopo la ushauri kuhusu chanjo Daktari Willis Akhwale, hata hivyo, anasema hamasisho inaendelea nchini kuhusu ubora wa chanjo hii.
Kwa hivyo chanjo ambayo tunatarajia sio kusema kwamba inaenda kusimamisha kusambazwa kwa ugonjwa, la, si hivyo. Hii chanjo itasaidia kupunguza makali ya ugonjwa, itasaidia kwa hivyo kupunguza watu ambao watakuwa wanaenda kulala kwenye hospitali, na itachangia kwa ukubwa kupunguza vifo kutokana na ugonjwa wa korona. Inapatiwana mara mbili, utapewa chanjo alafu utaambiwa urudi baada ya wiki 8, hiyo ni miezi 2, upate chanjo yako ya pili. Kwa hivyo na itakuwa muhimu upate ya chanjo ya kwanza na chanjo ya pili.
Kulingana na Wizara ya Afya, dozi milioni 1 za AstraZeneca zitawasili nchini leo saa 4 usiku, duru zikiarifu wahudumu wa afya katika hospitali za Kenyatta watakuwa wa kwanza kuipokea siku ya Alhamisi. Robi Omondi, K24, saa 1.